Washura. Washura. Natafuta passport yangu sielewi iko wapi, alafu nina shida haraka. Kesho inabidi nisafiri.
Makubwa. Wewe toka lini ukaanza kuniita mimi Ashura?
Oe. Achana na mimi. Nipo serious. Nahitaji passport yangu, umeniwekea wapi?
Sasa kama upo serious unaniuliza mimi si utafute huko.
Wewe, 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 wewe.
Ah,
Niambie passport yangu iko wapi?
tafuta huko bwana, mimi sijui.
Hivi unanijua vizuri? Wewe. Hivi ni vitu gani? Eh? Hivi vitu gani? Hivi vitu unatafuta nini kwenye kitanda? Wewe, naongea na wewe. Hivi vi nini? Simama, njoo hapa. Hivi nini nakuuliza ujibu? Hivi vitu gani? Nakuuliza hivi vitu gani?
Nini mimi sijui.
Aujibu eh? Hivi ni vitu gani unaniwekea nini kwenye kitanda? Au ni uchawi?
Niachie sasa.
Alafu unanielewa? Nakuuliza hivi vitu gani?
Niachie basi sasa, sasa unanishika hivi ndo utajua ni vya nani.
I say wewe nina hasira. Nina hasira, unanielewa? Nijibu hivi vitu gani? Hivi unanijua au? Unanijua? Hebu sikia.
Mungu niachie.
Unanijua vizuri mimi. Amka, simama. Nakuuliza mara ya mwisho. Toa mkono, nisikilize. Niangalie. Nakuuliza mara ya mwisho hivi vinini? Hivi vitu gani? Alafu usilie. Okay, listen. Naomba uniambie. Unaniambia hauniambii? Hivi ni vinini vinakaa kwenye kitanda? Vitu gani hivi?
Mungu sasa niachie tuongee vizuri.
Usiniite mume wako. Mimi sio mume wako. Niambie hivi vitu gani? Unataka kuniambia nilikuwa naishi na shetani humu ndani? Unataka kunithibitishia mimi nilikuwa naishi na shetani humu ndani? Okay, last chance. Naomba uniambie hivi ni vitu gani? La sivyo na kuzaba vibao na kuvunja.
Naomba niachie basi tuongee.
Nikuachie? Nikuachie? Nikuachie kitu gani? Okay, last one. Naomba uniambie hivi vitu gani? Yaani inabadilika sasa hizi. Niambie hivi ni vitu gani? Moja, mbili, chap chap.
Nakwambia.
Niambie hivi vitu gani?
Nakwambia.
Okay, niambie hivi ni vitu gani? Hivi unajua unanisikia? Wewe simama. Unajua unanisikia? Vitu gani hivi nakuuliza? Hivi unafanana na shetani, si ndio? Niambie vitu gani?
Mungu, mimi nimefanya hivi ni kwa sababu nakupenda.
What? Unanipenda? Unataka kuniambia hii ni nini? Shika, shika, shika. Hii ni nini unaleta ndani ya nyumba yangu?
Nimefanya hivi kwa sababu mimi nishaona
Imetoka wapi? Imetoka wapi?
mama
Hebu inuka, inuka. Niambie imetoka wapi? Sasa naweza nikakunyonga. Niambie imetoka wapi?
kanitumia.
Imetoka kwa mama yako. Kwa hiyo unataka kuniambia ni uchawi huko ndani ya nyumba yangu, si ndio?
Nimefanya hayo tu kwa sababu nakupenda.
Mapenzi yanakufanya ulete uchawi ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo wewe, okay, unashirikiana na mama yako, si ndio? Eh? Sasa nisikilize kwa makini. Ndio maana nilikuwa najihisi kama nimelogwa. Mimi nimfukuze mwanamke wangu mwenye ujauzito wa mwanangu, nimfukuze nimtese kwa ajili ya hili jini. Unataka kuniambia kwamba nimemfukuza mke wangu, nimempa mateso mke wangu kwa sababu ya wewe mwenda wazimu, mchawi mkubwa pamoja na mama yako, si ndio? Okay, mke wangu amejifungua mtoto amefariki kwa ajili ya uchawi wangu, uchawi wenu wewe na mama.
Naomba nisamehe, siwezi
Oa, nitakubutua vibaya wewe.
Naomba nisamehe.
Niache. Naomba niache kwanza. Nisikilize vizuri, inuka.
Naomba nisamehe, siwezi kurudia.
Sasa hizi naongea. Kwanza niache. Sawa? Nisikilize kwa makini. Yaani sasa hizi naongea na wewe. Ulikuja na nguo hizi mbili.
Naomba nisamehe mwanangu, siwezi kurudia tena.
Wewe dada ni malaya. Naomba usimame. Ulikuja na nguo hizi mbili. Hii simu haukuwa nayo. Sawa. Kwa hiyo hii simu sikupatii na kuchukulia nguo zako ondoka. Shenzi malaya mkubwa.
Kwako. Shika mfuko wako. Ah, simama. Simama, shika mfuko wako. Kuja na huu mfuko, tembea. Hello, Abdul. I see, nilikuwa natafuta passport. Sasa kesho mapema sana naileta. Nije sasa hizi bro. Okay, sikia. Kuna vitu nataka niende Mlimani City pale nichukue mara moja, then nikitoka tu pale basi nitakuja huko moja kwa moja. Nipe kama almost 3 hours. Napita Mlimani City mara moja, kuna vitu navichukua pale, then nikitoka pale nakuja moja kwa moja bro. Niwe radhi.